Katika mradi wa No One Left Behind nimenufaika na mambo mengi sana. Tumejifunza namna mbalimbali za kuwajali walemavu. Tumekuwa tukishirikiana nao muda wowote, tukisoma nao kwa pamoja, tukiwafundisha pale wanaposhindwa.
Leo hii tumekutana kwa ajili ya kusherekea, lakini kutathmini kile ambacho kimefanyika kwa miaka mitatu. Kwa hiyo kama nilivyosema, mimi natokea TAMISEMI, lakini kikubwa ambacho tunajifunza kwenye hii project No One Left Behind. Na kama mtakumbuka, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, wakati anaingia madarakani, moja ya filosofi zake ilikuwa ni kuhakikisha hii No One Left Behind. Kwa hiyo serikali IBO Italia pamoja waliwaza kile ambacho mama sasa hivi anakiwaza. Kwa hiyo mkitangulia kwenye sera ama filosofi za Mheshimiwa Rais, ambapo na yeye wakati anaingia madarakani alikuja kusisitiza kwamba katika utawala wake atahakikisha kwamba no one left behind in every spheres of our leadership.
Lengo la shirika la IBO hapa mkoa wa Iringa ni kuhakikisha kwamba watoto wote wenye ulemavu wapate fursa ya kusoma shuleni na wale watoto ambao tayari wako shuleni wapate mfumo bora wa elimu jumuishi.
Katika mradi huu wa No One Left Behind tulishiriki katika activities tofauti tofauti, ambapo tumeweza kupata wheelchairs. Tuna wheelchairs zaidi ya 5 ambazo mradi umetupatia. Tumeweza kupata vifaa saidizi, crutches, walking frame ambazo zinaweza kuwasaidia watoto kwa ajili ya mazoezi ya kutembea. Pia tumeweza kupata vifaa vya kiteknolojia ambavyo vinaweza kuwawezesha watoto wenye ulemavu mkubwa kuweza kushiriki shughuli zao za kimasomo. Tuna kompyuta ambazo mtoto mwenye ulemavu mkubwa anaweza kutumia macho kuandika kwenye kompyuta. Tuna vifaa ambavyo mtu mwenye ulemavu anaweza kutumia miguu kuandika kwenye hivyo vifaa. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa tumenufaika sana na mradi huu. Kwa hiyo tunashukuru sana mradi wa No One Left Behind, tunashukuru sana shirika la maendeleo ya watu wa Italy X ambao wameweza kutoa funds kwa ajili ya kusupport mradi huu. Asante sana.
Katika mradi huu wa No One Left Behind, kama shule tumenufaika na mambo mengi sana. Kwanza, wameweza kutuboreshea baadhi ya miundombinu kama ramps kwa ajili ya kuingilia darasani na ofisini, ili kuwarahisishia watoto wenye changamoto kuweza kufika kwa urahisi. Lakini pia wametuwezesha vifaa viwezeshi kama wheelchair, crutches kwa watoto wenye mahitaji hayo. Lakini pia kupitia mradi huu tumeweza kupata mafunzo mbalimbali kwa walimu jinsi ya kubaini watoto wenye changamoto na kuwasaidia kulingana na changamoto zao.
Activity zetu kubwa ni tatu. Activity ya kwanza ni training, ya activity ya pili ni ujenzi na ya tatu ni uhamasishaji kwa jamii.
I would like to stress that this project, which we are witnessing today, the Leaving No One Behind project, has been financed by the Italian Agency for Development Cooperation and has a project with a strong impact to the local population. We used for this project an approach which is based on three axes of development. So the first one is to really to train the staff and working with health facilities and also with the school, which has been target of this initiative. Then the second aspect is to upgrade the local infrastructure, to remove the barriers for people with disability. And the third aspect is to work with local communities to increase awareness and try to really create a positive environment for the people affected by disabilities.
Ni mradi ambao kwetu sisi kama serikali umekuja kama kutusaidia kwa kiasi kikubwa sana. Umefanya mambo mengi ambayo sisi kama serikali tulitakiwa kuyafanya, lakini kutokana na changamoto mbalimbali ambazo tunakuwa nazo, wadau wanapokuwa wanakuja wanatusaidia kuzitatua hizo changamoto.
Tunaushukuru shirika la IBO Italia kwa kutuletea mradi wa No One Left Behind katika shule yetu ya msingi Kidamali. Tunasema sana asante.
Na pia tunawakaribisha tena katika shule yetu, na mradi mwingine huu watakao kuja nao tutaendelea, tutaupokea vizuri kama tulivyopokea mradi huu wa No One Left Behind. Sema asanteni sana shirika la IBO.
Kwanza tunashukuru kwa vitu vyote walivyovifanya kwa ajili ya watoto hawa. Tunaahidi kwamba tutavifanyia kazi ipasavyo kwa yale mafunzo tunayatumia vilivyo ili kuhakikisha watoto wanapata elimu sawa sawa na wengine. Lakini upande wa miundombinu tutaitunza ili iweze kudumu, inufaishe vizazi na vizazi.